Kama kuna dirisha ambalo GSM amespendi fedha nyingi kweli kweli ni dirisha hili.
Moto unaendelea kuungua na ni time nyingine tena kuendelea kusogezea kile ambacho kinaendelea kwenye michongo mbalimbali ya kimichezo, na kubwa zaidi ambalo nimelipata ni kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Africans, na huyu si mwingine ni Ali Shaban Kamwe ambaye amethibitisha kwamba GSM kuelekea msimu ujao ameamua kufanya kufuru ya kutosha kwelikweli kuhakikisha basi anazinasa saini ambazo wanazihitaji kwenye kikosi chao kuelekea msimu ujao.
Tajiri wetu bilionea Ghalib Said Mohamed, dirisha hili amespendi hela nyingi kweli kweli, kwa sababu tumevunja sana mikataba kwenye timu za watu. Tukikuta mtu ana mkataba tunamhitaji, tumeona nafasi sahihi, bosi anaweka mzigo. Yaani dirisha hili alikuwa na maneno mengi, tukikutaka Kibunda ndani, Kibunda ndani. GSM alikuwa anamwambia engineer, wewe lete tu hapa, nani ndani, nani ndani.
Kumbuka kikosi cha Dar es Salaam Africans wanakijenga upya kuhakikisha basi kinaendelea kuwa na nguvu, lakini pia kinarejesha makali yale ambayo kilikuwa nayo miaka kadhaa iliyopita.
Kwa hiyo watu wote tutakaowatambulisha nyie mtakuwa mashahidi. Nawaambia, mmeona niliposhtuka ndio mtakaposhtuka na nyinyi.
Unajua msimu hapa ni msimu ambao sajili ambazo zimeshuka Yanga zilikuwa na
Na huyu subirini.
Leo tarehe 15,
shida kwelikweli. Tuliona usajili wa Bala Conte namna ambavyo ulikuwa, tumeona Boyeli ambaye alikuja kwa mkopo, tumeshuhudia pia usajili wa Offen Chikola ulivyokuwa tabu na shida nyingi, lakini pia tumeshuhudia sajili wa Ekua, tumeshuhudia sajili wa Doumbia ambao pia ni wachezaji ambao
zimebaki karibu kama wiki tatu nne kabla ya michuano ya watu wanajiuliza wachezaji wanaanza kutambulishwa lini, kwa sababu taarifa pia nilizonazo ni kwamba mnaingia kambini siku chache kutoka sasa.
Wachezaji wetu ambao tutawatambulisha tuko nao kwenye program zetu tayari.
wametolewa kwa mkopo kwenda maeneo mbalimbali kutokana na kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Africans.
Kuna ambao wana program wanakaa huko walipo sajili.
Sasa unaambiwa Ali Shaban Kamwe amethibitisha kabisa kwamba mtu mzima GSM amevunja benki kwelikweli kuhakikisha basi analeta wachezaji ambao watakuja kuisaidia timu ya Dar es Salaam Africans, lakini pia kusaka ubingwa wa mara ya sita mfululizo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara.
Wewe kufungulia vitu vingi, hebu tuache kwanza. Sisi tushajiandaa hiyo mechi, hata ingekuwa kesho kutwa ingecheza.
Unaambiwa hizo sajili ambazo zimeshuka Jangwani sio poa, yani vyuma vimeshuka kweli, vyuma vya kuhakikisha kweli hapa ubingwa tunausaka na kila mtu anakula kichapo kwa pale ambapo ataleta maneno mingi, lakini pia pale ambapo atazingua uwanjani. So ni usajili fulani vinoma ambao umefanyika na tayari ameshathibitisha kwamba tayari wachezaji hao ambao wameshamwaga wino wa kuitumikia timu ya Dar es Salaam Africans wameshaanza mazoezi huko alipo, na pindi tu ambapo atajiunga na timu kuelekea kwenye maandalizi ya msimu ujao, nikiwa namaanisha pre-season, basi watakuwa tayari wameshapata darasa kiasi, lakini pia mazoezi tayari wameshajifua kwa kiasi chake, kwa kuwa kuna muda mfupi sana kuweza kujiandaa kwa vikosi hivi vya Simba na Yanga. So kuna namna mambo yameshaanza kunyooka na kila mtu ameshajua ni kwa namna gani ambavyo anaanza kuset kikosi chake kuelekea pre-season ambayo pia wananchi wanaifanyia pale Avic Town. Wamesema watu wakishaingia hakuna kutoka wala mtu mwingine kuingia, yani vinafungwa mageti alafu unyama unaanza pale kuanza kupika kikosi cha kuelekea msimu ujao. Manqoba Mngqithi ambaye ni kocha kikosi cha Dar es Salaam Africans, naye pia ndio wakati wake kuanza kukiinua kikosi na kutengeneza jeshi la kuweza kupambania ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, lakini pia kuhakikisha wanafanya unyama kwenye mashindano ya kimataifa ambayo kocha Manqoba Mngqithi ameweza kuthibitisha kwamba kikosi hichi kitaenda kusaka taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. By the way, pokea hilo the official PMTZ underscore the baddest mumkin the one and only. Usiache kuweza kunifollow, kudondosha comment yako, lakini pia kunidondokea pale mjini YouTube. Then kuna unyama mwingi sana wa kimichezo pamoja na burudani pia unaendelea pande zile. Till next time, you feel me?